Kumekucha, kila mmoja sasa amekaza buti, amekaza mguu. Lakini naomba sana, katika Kumekucha hii fateni miongozo yetu ya chama inavyotuongoza. Na fununu, na nimepewa na majina kwamba kuna watu wameanza kujipitisha mapema, wameanza kujipitisha mapema katika majimbo. Tayari kuna vijifedha vinatoka, tayari kuna vijitakirima vinatolewa. Lakini nataka niwaambie, jicho la chama, jicho la serikali liko wazi, tunawaona na tayari tuna majina machache hapa ambayo tayari kumeanza mikono mikono huko katika majimbo. Kama wewe ni mchezaji, subiri filimbi ipigwe, subiri filimbi ipigwe, alafu hapo wote mcheze kwenye uwanja sawa. Usianze kucheza kujisogeza golini, filimbi ikipigwa wewe unatia tu goli, hiyo haiwezekani. Lakini nataka niwaambie tuna rifari wazuri sana tumewaweka huko. Kwa hiyo anayecheza rafu, anayecheza sawa tutamuona, na tayari tumeanza kuwaona. Mimi kama mlezi, mimi kama mama, naomba niwaambie mapema kwamba hili lipo na tumeliona. Watu wameanza kujipeleka majimboni mapema. Kwa hiyo naomba niwaase na naomba muache hilo jambo. Kuna wabunge wa maeneo, wale wanafanya kazi zao, bado ni wabunge wa eneo husika. Akienda bado anafanya kazi yake. Lakini wewe ambaye sio mbunge wa eneo, ukijipeleka sasa hivi na visenti vyako na sijui nini lako, kwa nini hukutoa mwaka juzi na mwaka tulivyoanza? Kwa nini uende sasa hivi? Wenzenu wameanza kutumikia majimbo yao muda mrefu. Kwa wanachoendelea nacho sasa hivi ni kujiweka vizuri kwenye jimbo. Sasa wewe ambaye si mwenye jimbo, subiri filimbi ipigwe ucheze naye mwenye jimbo. Mwenye uwezo anajulikana, ambaye hatoshi anajulikana. Mambo tutayajua huko mbele, msianze kujipeleka mapema sasa hivi. Lakini jengine, ndugu zangu, na taarifa kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, viongozi wa ngazi mbalimbali mnatumika kuwasimamisha wanachama, watu ambao unahisi watakuwa ni tishio kwenu. Kuna watu wanasimamishwa wanachama ovyo ovyo tu huko chini. Ukiangalia sababu gani zimewasimamisha, ni mamlaka tu ya eneo husika, kamati ya siasa husika, sisi tuna mamlaka, wanafanya hivyo. Lakini ukienda kwa undani, wanaosimamishwa ni tishio. Ndugu zangu, namna ya kuchukuliana hatua ndani ya chama imeelezwa yote kwenye katiba zetu, kwenye miongozo yetu, kwenye kanuni zetu. Fateni kanuni na miongozo katika kuwachukulia hatua wanaokosea. Sio tu wimbi la kusimamishana kwa sababu huyu ni tishio kwa nani wetu wapo baadaye. Isiwe hivyo. Nilikuwa mkali sana na kamati ya siasa mkoa. Nikawauliza, yanapotokea hapa kamati ya siasa mkoa mko wapi? Wakasema wao wanatumia madaraka walionayo huko chini. Lakini pamoja na madaraka mlionayo, bado kamati ya siasa mkoa wanaweza kuja wakawasimamia na wakaangalia aliyefukuzwa, aliyesimamishwa, kuna haki au hakuna haki. Kwa ndugu zangu, hili nalo tutakuwa wakali. Msitupunguzie mtaji mapema hivyo, kwa sababu mkisimamisha watu sasa hivi, mkifukuza watu sasa hivi, kila mnayemfukuza ana ndugu, jamaa na marafiki, watamuunga mkono kwenye nongwa yake aliyo nayo. Kwa nini mtengeneze nongwa sasa hivi? Hakuna haja kutengeneza nongwa sasa hivi. Uchaguzi uliopita, ndugu zangu, hizi ndizo fimbo tulizojipiga wenyewe.
Leo hapa, kama wewe ni mwana CCM kindakindaki, limekufika la kukufika, fuata njia ndani ya chama upeleke malalamiko yako. Kununa na kwenda kutuharibia chama sio suluhisho, sio suluhisho hata kidogo. Ukimwona mtu anafanya hivyo, wanachama wake unawalaki. Mwenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi tunawajua wengi tu, wengi wenye itikadi ya Chama cha Mapinduzi wamefikwa na hayo, lakini walibaki ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukaenda nao mkono kwa mkono, tukapiga kampeni mpaka pale tulipofika. Lakini wewe ukijiengua ukaenda kwengine, ukienda ukiharibu, wewe si mwenzetu. Na naomba sana watupieni jicho hao, watupieni jicho hao, na mkiwabaini tuwajue ni kina nani. Anashushiwa sifa zake, anafika huko mbele ya safari kaandikiwa sifa mbovu, anakatwa. Lakini ukute anayetetewa, anayewekwa sio mzuri kama huyo aliyekatwa. Sasa ndugu zangu, mwendo huu haukipeleki chama vizuri, haukipeleki chama vizuri. Niwaombe sana, tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu, Chama cha Mapinduzi kiwe na nguvu moja, Chama cha Mapinduzi kiwe na mshikamano madhubuti, kila mtu apate haki anayostahiki. Mbovu ambaye huyu mbovu hafai, lakini mzuri apewe nafasi aende. Lakini ndugu zangu, hamjui tu kwamba anayeweka viongozi ni Mungu, katika ngazi yoyote ile ni Mungu. Sasa wewe unajifanya Mungu watu kumzuia mwingine, hapo hamfanyi haki. Ndugu zangu, chaguzi hizi, nafasi hizi, muwekaji ni Mungu. Sasa wewe ukivimba mashavu kwa sababu huyu kakaa nafasi hii, si amri yake, ni amri ya Mungu. Sasa kama aliyekaa mheshimu, mheshimu Mungu wako kwa dini yoyote ile unayoamini, kama ni Buda, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, muamini Mungu wako kwamba huyu kaekwa na Mungu. Mheshimu, mpe nafasi afanye kazi yake. Kwa hiyo nasema yote haya ndugu zangu, ili tuepushane chuki, kuchukiana. Wakati wa uchaguzi ndio majungu makubwa, wakati wa uchaguzi ndio chuki, uzushi. Naomba sana Dar es Salaam, watoto wangu, Mungu anatuona, Mungu anatushuhudia. Twendeni kwenye uchaguzi tukiwa tumeshikamana, tunakwenda kama wamoja, kama Chama cha Mapinduzi. CCM oye!